Sasa tuanze kutazama ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi ambao katika ukurasa wa mbele taarifa kubwa inasema 2024 ni mwaka wa uamuzi, ikiandikwa hivyo na imeandikwa leo mwaka mpya ndio mwaka ambao Watanzania watafanya uamuzi kwa kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Rais Samia ataka wananchi kujitokeza kushiriki kuchagua viongozi mbalimbali wanaowafaa, na Dr. Mwinyi pia asisitiza amani, umoja na mshikamano wa kitaifa.
Haya, kuna mambo kadha wa kadha ambayo yameelezewa hapa, lakini amenukuliwa Rais Samia Suluhu Hassan akisema tutaimarisha pia utekelezaji wa sera ya elimu ili kuhakikisha kuwa tunaandaa watoto wetu kwa mazingira ya sasa. Vilevile tutaendelea na mchakato wa kuandika dira mpya ya maendeleo na toa rai kwa Watanzania kujitokeza kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa ili tuchague viongozi wanaotufaa. Ni miongoni mwa yale ambayo Rais Samia Suluhu Hassan aliyaeleza, na kama unavyofahamu pia katika elimu tuligusia hapa mwaka jana. Sasa hivi naweza nikasema mwaka jana. Haya,
Na umeongea kwa herufi kubwa kabisa.
kuhusiana na mabadiliko kadha wa kadha ambayo yatafanyika kwa kuanzia zikiwa shule kadhaa zikiwa zimeorodheshwa za kuanza mabadiliko haya, lakini baadaye pia mipango zaidi itaendelea.
Yeah. Takriban shule 9.
Na takriban shule 9 kama ambavyo umesema, lakini sambamba na hilo suala la dira ya maendeleo ya 2000 ambayo itakamilika mwaka unaofuata 2025. Kwa hivyo
Unakuwa makini sana ukiwa unataja mwaka.
wala unaweza ukajichanganya. Kwa hiyo mwaka 2025 itahitimishwa, lakini tayari maandalizi yameanza kufanyika ya dira mpya ambayo itaanza 2000.
Mwanzoni sasa hivi unaweza ukachanganya mambo. 2025 mpaka 50.
Haya ni miongoni mwa yale ambayo utayapata hapa katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini hapa matarajio ni kuhusu bwawa la Nyerere. Dr. Biteko amesema mipango ya awali bwawa hili lilikuwa lianze kuzalisha umeme ifikapo Juni mwaka huu, lakini wakandarasi, yani mwaka huu 2024, lakini wakandarasi wameharakisha mchakato, hivyo Februari mwaka huu 2024 tunaweza kukamilisha majaribio ya mitambo hii. Lakini matarajio mengine katika swala la SGR, kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro kimekamilika kwa asilimia 98 na kipande cha pili, yani Morogoro hadi Dodoma, tumefikia asilimia 96. Tuko kwenye majaribio ya kufunga umeme mapema mwakani, yani mwaka huu sasa 2024 tutaanza kutembeza treni zetu kwa majaribio, amesema hivyo mhandisi Ishiwa. Na hapa yamegusiwa masuala mbalimbali ikiwemo majanga, swala la maporomoko, watu 89 walipoteza maisha na wengine zaidi ya 160 kujeruhiwa baada ya mlima Hanang uliopo wilaya ya Hanang mkoani Manyara kuporomoka, ikiwa ni Disemba 5 ya mwaka 2023. Lakini ajali pia iliyotokea Korogwe mkoani Tanga iliua watu 17 wakiwemo ndugu 14 wa familia moja, na hii ilitokea Februari 4, 2023. Lakini katika mafanikio michezo, Tanzania ikifuzu mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika yani AFCON kwa wanaume na wanawake, na pia Tanzania ilishinda wenyeji wa AFCON 2027, na bila shaka maandalizi yanafanyika ikiwemo mipango pia.
Yanaendelea. Na viwanja vingi vinaendelea kukamilika.
Na hii ilikuwa ni tenda ya nchi za hapa Afrika Mashariki, Kenya na Tanzania.
Nchi tatu ya Uganda na Tanzania. Yes, ndio watakuwa wenyeji wa AFCON 2027 wakiita umoja AFCON. Yes.
Sambamba na hilo, mafanikio mengine ni katika uchumi. Nchi ilishiriki mikutano mbalimbali yenye ushawishi na mvuto kiuchumi kama mikutano ya BRICS, Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika, Jukwaa la Uchumi la Davos na pia mikutano ya Afrika pamoja na nchi mbalimbali. Na ni miongoni mwa yale ambayo yaligusiwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini wameorodheshwa hapa watu kadhaa ikiwemo Freeman Mbowe, Askofu Shoo, Askofu Severin Mugizi, Mwajuma Hamza, Ado Shaibu na Sheikh Ponda Issa Ponda wakinukuliwa katika nyakati tofauti kuelekea kuhusiana na masuala ya mwelekeo wa mwaka 2024, lakini ujumbe wao kwa jumla utapata katika gazeti hili la Mwananchi. Mengine ni pamoja na Tshisekedi atetea kiti na wapinzani wa mpinga, na tiba kuyeyusha uvimbe yaanza kutolewa hapa nchini. Tanzania ikiendelea kupiga hatua katika masuala ya afya, katika utoaji wa huduma za afya za kibingwa na kujiweka pia katika ramani nzuri kwenye sekta ya afya barani Afrika. Haya utayapata katika gazeti hili la Mwananchi.
Naam, kutoka Mwananchi tutazame gazeti lingine tuone limeandika nini kubwa hii leo. Ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Taarifa kubwa inasema salamu za mwaka mpya, Rais Samia na Mwinyi wajivunia mafanikio. Habari inaendelea kwa undani katika ukurasa wa pili. Lakini habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Hussein Mwinyi. Chini kuna taarifa inasema Mbowe na kina Mdee uso kwa uso. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, miongoni mwa makubwa yaliyoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Lakini upande wa kulia kuna taarifa inasema mtuhumiwa mauaji shambulio la visu 25 anaswa akitorokea nchi jirani. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Huyu ni yule mwanaume ambaye alimuua mke wake kwa kumjeruhi na visu takriban mara 25 kwenye mwili wake maeneo ya kaskazini kule. Lakini taarifa kubwa hapa nyingine inasema Zanzibar kuja kivingine uwekezaji visiwa mwaka 2024 ni miongoni mwa taarifa kubwa inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Wakati huo pia wastaafu wamwangukia rais nyongeza pensheni. Habari inaendelea katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kiufupi hayo ndiyo makubwa ambayo yanapatikana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe, kwani ukiacha hayo mengine ni ya kimichezo ikiwemo Singida Fountain Gate pamoja na APR, bila kusahau Simba Sports Club Mapinduzi Cup leo wakiwa vitani.
Kutoka Nipashe tuangalie gazeti lingine katika ukurasa wake wa mbele, Habari Leo iliyoandika Samia asema 2024 matokeo zaidi, na amegusia hapa masuala mbalimbali ikiwemo mambo manne ambayo Habari Leo ameandika. Amenukuliwa akisema uchaguzi wa serikali za mitaa ni tukio jingine tunalolitarajia kwa tarehe itakayotangazwa na mamlaka husika. Nitoe rai kwa Watanzania kujitokeza kushiriki katika uchaguzi huo ili tuchague viongozi wanaotufaa. Lakini swala la pili amenukuliwa akisema tutaanza kutekeleza miradi ya kuuza na kukodisha kwa bei ya ruzuku zana za kilimo kwa wakulima ikiwemo matrekta. Swala la tatu amenukuliwa akisema tutaendelea pia na mageuzi katika sekta ikiwemo uendeshwaji wa mashirika ya umma na taasisi, lengo likiwa ni kuongeza ufanisi na tija katika uendeshwaji wake. Na swala la nne amenukuliwa akisema serikali itachukua hatua za kulijengea uwezo zaidi jeshi la zimamoto na uokoaji na taasisi nyingine zinazoshirikiana nazo ili kujenga uwezo wa kukabiliana na majanga ikiwemo majanga ya moto. Ndio taarifa kubwa katika gazeti hili la Habari Leo, lakini inaendelea akisema agiza SGR Dar es Salaam hadi Dodoma kuanza mwezi Julai, akerwa vijisababu ucheleweshwaji wa miradi. Na kumekuwa na changamoto hiyo ya mradi kuelezwa kwamba utakamilika baada ya muda fulani, lakini muda ukifika tunashuhudia sababu tofauti zikitolewa na kusogezwa mbele na kukwamisha pia mambo mbalimbali, na wakati mwingine hata gharama za uendeshaji wa hii miradi zinakuwa zinaongezeka.
Yeah. Sogeza mbele. Zinabadilika, zinaongezeka.
Habari Leo naandika pia walioua mpenzi Rombo na mwanajeshi Dar es Salaam wakamatwa, polisi wa hofu njama mabosi wa rushwa kuchoropoka, na Dr. Mwinyi ataka amani, umoja na mshikamano kwa mwaka 2024, pamoja na ujumbe aliotoa Rais Samia Suluhu Hassan. Dr. Hussein Mwinyi ametaka pia katika swala la amani, umoja pamoja na mshikamano kwa mwaka huu liwe ni miongoni mwa vipaumbele, na tunafahamu pale ambapo kuna umoja, kuna mshikamano na kuna hali ya amani, basi kunakuwa na maendeleo.
Mambo mengine yanaenda. Yeah, huwezi ukawa unafanya shughuli za kimaendeleo afu huko nje unasikia puh, mabomu, vitu vinajibu. Inakuwa ni ngumu kidogo na sio rahisi kiasi hicho. Cha msingi na cha muhimu, amani ambayo tunayo, si kama tunaitafuta, tunayo, tuendelee kuilinda zaidi kwa sababu nikimnukuu ndugu yangu mmoja alienda Israel juzi, alivyorudi akasema bana, amani tulionayo bana, nilichojifunza tuilinde sana. Ndugu yangu mmoja hivi Kwa hiyo
Naam.
tuendelee kuilinda amani ambayo tunayo. Kutoka hapo tutazame chapa nyingine tuone imeandika nini kikubwa hii leo. Ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira, kubwa linasema Mbowe, Halima Mdee pamoja na Bulaya wageuka kivutio kule Hai. Ni mara baada ya kukutana kwenye ibada ya ushirika ambao ni moja kati ya makanisa walipokuwa wakishiriki moja kati ya ibada, na hapo walikuwa wakitambulishwa na Askofu Dr. Shaw. Miongoni mwa taarifa kubwa ambazo zimekuwa gumzo sana hapo jana, kwa sababu pia kuna harambee ya kuchangia Na walishiriki kwa kiasi kikubwa, viongozi mbalimbali na wakuu wa nchi wakishiriki pia kwenye kuchangia harambee hiyo. Hilo ndilo kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira, huku chini kukiwa kuna taarifa inasema Biteko amwagia sifa Rais Samia, ni miongoni mwa makubwa ambayo yanapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Juu kuna taarifa inasema polisi ya mnasa mtuhumiwa mauaji ya mwanamke kule Rombo, Kilimanjaro. Habari inaendelea kwa undani katika ukurasa wa 4. Naona imejirudia karibu magazeti yote hii leo, wakitofautiana tu kwenye idadi, baadhi vikisema amechoma mara 24, vingine vikisema amechoma mara 25. Lakini serikali ya Mapinduzi Zanzibar kumaliza changamoto ya mfumuko wa bei visiwani humo. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Watamaliza vipi? Bila shaka kuna undani wa hilo. Lakini ma-RC wapewa maelekezo wanafunzi form 1 mwaka 2024, na ndio huu tumeuanza leo, zimesalia siku kama 5 hivi kama sio 6 wanafunzi waende shuleni. Sasa kulikuwa kuna lile agizo kwamba wapambane kadri iwezekanavyo wanafunzi wasianze kimafungu mafungu. Unajua ile yenyewe ile inakukata maini. Mfano mimi nakumbuka mwaka fulani bana, nikiwa senior sekondari pale nilianza kusoma kidato cha kwanza mwezi wa pili au wa tatu hivi. Yaani nilifika shuleni wengine washasoma muda mrefu na tulikuwa tunaambiwa madarasa yanajengwa, kulikuwa tunasubiri yajengwe.
Wakati wengine washaanza.
Basi sasa ile inakutoa kwenye mstari kidogo, ukifika unaona mbona kama mimi bado bado, inakuwa changamoto. Lakini polisi yapata orodha wanaodaiwa kuiba mifugo ni miongoni mwa taarifa ambazo zimeandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Huku chini kuna taarifa nyingine inasema serikali yafunda wazazi kuhusu malezi ya watoto. Hayo ndio makubwa Hilda kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Habari picha inamuonyesha Askofu Frederick Shoo akisalimiana ama akipeana mkono na kiongozi wa pinzani hapa nchini Freeman Aikaeli Mbowe.
Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe.
Yes.
Haya, gazeti hilo la Majira linatueleza hivyo. Tugeukie katika gazeti lingine katika ukurasa wake wa mbele, nini ambacho kimeandikwa hii leo? Uhuru inasema kubwa, salamu za mwaka mpya 2024, Rais Dr. Samia ataja mambo 9. Na katika hayo mambo 9 ataka treni ya kisasa ianze kutoa huduma Julai, bwawa la Mwalimu Nyerere kuzalisha umeme Februari. Pia agusia uchaguzi serikali za mitaa, uboreshwaji daftari la wapiga kura, mipango mingine, jeshi la zimamoto kujengewa uwezo, nyumba za kuishi walimu kujengwa, sekta ya kilimo kutiliwa mkazo na kusisitiza huu ni mwaka wa utekelezaji. Na mambo kadhaa ambayo yametajwa ni hayo. JNHPP, bwawa hili la Mwalimu Nyerere kuwasha umeme mwezi Machi, SGR Dar es Salaam hadi Dodoma kuanza Julai, zimamoto kujengewa uwezo, mipaka ikiwa ipo salama, akieleza hivyo Rais Samia Suluhu Hassan, na kilimo kuongezewa tija. Lakini mbali na taarifa hiyo kubwa, Mwinyi ataka mshikamano, amani na umoja kwa mwaka 2024. Ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye ametoa wito kwa mwaka huu 2024 kuongeza mshikamano zaidi katika kudumisha amani pamoja na umoja. Dr. Biteko ahimiza kizazi chenye maadili. Tshisekedi ashinda urais DRC. Katika ukurasa wa 7 utapata hilo katika gazeti la Uhuru. Lakini anayetuhumiwa kuua kwa kuchoma visu 24 mbaroni, kwa mujibu wa Uhuru, CCM yaonya wanaosaka udiwani na ubunge mapema, na ni miongoni mwa yale ambayo utayapata katika gazeti hili la Uhuru.
Naam, hayo ndio makubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru ambalo tumekuwa nalo kwa hii leo, tukiangalia baadhi ya mataarifa kubwa zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hilo, na limekuwa gazeti la mwisho kulitazama kwenye chapa za leo. Tumeshuhudia kwa kiasi chake yale makubwa ambayo yameandikwa kwenye ukurasa huo wa mbele, ikiwemo pia uchaguzi wa kule DRC ambao mpaka sasa tayari wanajua nani ambaye ni rais kwa mara nyingine. Felix Tshisekedi ametetea nafasi yake.